Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji, popote pale unaponitizama na unaposikiliza ujumbe huu. Mpendwa, nimekuja kwako na ujumbe mzuri kabisa siku hii ya leo. Ni maneno ya Mungu siku zote mpendwa, tunakuletea maneno ya Mungu, na ujumbe wa leo unasema kwamba uko hai kwa sababu yu hai. Uko hai kwa sababu na Yesu yu hai mpendwa. Maana wengi wenu siku hizi mna imani potofu. Yaani wewe unasema mimi asingekuwa mtumishi fulani nisingekuwa hai. Wapendwa, hizo ni kauli potofu, ni kauli ambazo sio hazimtukuzi Yesu Kristo. Kwa hiyo ni lazima tujue kutamka maneno yaliyo sahihi. Mpendwa, hauko hai kwa sababu mtumishi fulani yuko hai. Neno la Mungu linasema kwamba wewe na mimi tuko hai kwa sababu Yesu Kristo yu hai. Sasa mpendwa, nakuuliza wewe, katika maisha yako umekuwa unatamka, unatumia au unatumia misemo gani? Yaani wengi wenu mnasema, yaani singekuwa fulani mimi sijui kama leo ningekuwa hai. Isingekuwa mtu fulani nisijui mimi kama ningekuwa hai. Yaani kumbuka ni Mungu Yesu alimtumia mtu yule ili kwamba wewe uwe hai. Kwa hiyo nilisema kwamba yani singekuwa Yesu kupitia mtu fulani ningekuwa hai. Wapendwa, tujifunze kutamka maneno yanayomtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Maana unaposema kwamba singekuwa mtu fulani bado, yani yule mtu ndo anapokea sifa, anapokea sifa na sio Yesu Kristo. Na kwa hiyo kumbuka mpendwa, maneno ya Mungu, neno la Mungu linatuambia wazi kabisa kwamba tuko hai kwa sababu na yeye yuko hai. Tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14, mstari wa 19. Neno la Mungu linasema kwamba bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Unaona, kwa hiyo ni maneno ya Mungu mpendwa. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Anasema kwamba muda kitambo ni ulimwengu hautamuona. Na ndio maana katika ulimwengu huu watu wengi wanashindwa kumwamini Yesu Kristo. Hawamuoni, lakini sisi tunamuona. Na tunamuona kwa sababu yu hai ndani yetu. Na kwa sababu yu hai ndio maana mimi na wewe tunaishi. Kwa hiyo wapendwa, tujue sisi tunaishi kwa sababu na yeye yu hai. Uko hai na kwa sababu Yesu yu hai mpendwa. Kwa hiyo acha kuwapa sifa, acha kuwasifia hao watumishi, acha kuwasifia hao manabii. Hujui muujiza uliopokea ni muujiza gani pale, lakini nataka ujue kwamba ni neema pekee ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu Yesu yuko hai mpendwa, na wewe uko hai, anaishi milele. Kwa hiyo na wewe ukiwa ndani yake utaishi milele, kumaanisha kwamba na wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo hautaishi milele, utakufa mpendwa, utateswa milele. Kwa hiyo mpokee Yesu Kristo ili kwamba na wewe uishi. Wengine mnaishi maisha ya kubahatisha bahatisha tu, amjui mpendwa. Ndio maana sisi tulio katika Yesu Kristo hatubahatishi maisha, tunajua kwamba kesho yetu ipo kwa sababu tuna yu hai na sisi tutakuwa hai. Kwa hiyo wapendwa, mbarikiwe, na naomba sifa zimrudie Yesu, sifa zimrudie Yesu, sio watumishi na mitume, sio wachungaji na watu gani waliokuombea ukapona. Mpendwa, yule hafanyi lolote, hafanyi lolote, maana kama uko ndani ya Yesu Kristo hawezi kufanya lolote. Kwa hiyo wapendwa, mjue kwamba uhai kwa sababu Yesu Kristo naye yu hai. Ubarikiwe katika maneno haya. Naamini kuanzia leo mpendwa, utaanza kusimama imara na utaanza kusema maneno yanayomtukuza Yesu Kristo na sio wale waliokuombea mpendwa, maana wao sio kitu, maana ni Yesu Kristo aliyetenda miujiza huo. Apewe sifa Yesu Kristo kwa yote makuu ambayo anaendelea kuyatenda katika maisha yetu, na kwamba uzima tulionao ni wa kwake.